Nipende kuchukua nafasi kumshukuru Mungu, ninasema ni njema sana ndani ya mji wa Newala ya kwamba katika mwendelezo wa ligi nzuri, ligi bora katika mkoa wa Mtwara, Dotto Super Cup, na hapa anayezungumza ni mkurugenzi wa mashindano Joseph Benjamin Dotto.
Ndio.
Na kuhusiana na mwendelezo wa ligi, tumeanza na mechi ambazo zipo katika hatua ya 32 bora, na ikumbukwe mechi hizi ni mechi za mtoano, ya kwamba timu itakayocheza katika viwanja hivi vya San Siro hapa Mnui ikishinda inaingia hatua inayofuata, na ikiondolewa itakuwa imeaga mashindano.
Naam. Vipi kesho kuna mchezo mwingine au kuna nini ambacho kinafuata mbele baada ya mchezo wa leo?
Nipende kuchukua nafasi ya kutangazia umma wa Watanzania kwa ujumla ya kwamba kesho hatutakuwa na mchezo, tutakuwa tuna maandalizi kwa ajili ya mechi ya kirafiki ambayo si nyingine ni baina ya mabingwa wa FA mwaka jana, namaanisha ni Mtibwa Sugar kutoka Morogoro. Watakuwa na mchezo wa kirafiki na Tandahimba City ambao hawa ni mabingwa wa Dotto Super Cup msimu 2017 siku ya tarehe 20, siku ya Alhamisi, katika viwanja hivi vya San Siro kutakuwa na mchezo mkubwa sana kutoka ligi kuu ya Tanzania, anakuja kucheza katika viwanja vya San Siro.
Na vipi kuhusu swala zima la kiingilio, na unategemea mashabiki kutoka maeneo gani?
Kiingilio kwa kila Mtanzania kwa gharama ya kawaida ni shilingi 2000, na tunatazamia kupata mashabiki kutoka kanda nzima ya kusini, namaanisha mkoa wa Mtwara, namaanisha mkoa wa Lindi, na namaanisha mkoa wa Ruvuma, na hata zaidi ya mikoa tajwa niliyoitaja.
Mchezo ulikuwa fresh, tumeperform vizuri, japokuwa kulikuwa na mapungufu fulani hivi, kwa hiyo tutarekebisha mechi ijayo. Safi safi, hiyo ni kawaida kwa sababu kunapokuwa kama hivi hapa maligi nini kuna kushindana, ndio maana tunakubali kushindana, kuna kushinda na kushindwa.
Ushindi tumeupokea vizuri, hasa ukizingatia wachezaji tumepambana, tulisikiza maelekezo ya mwalimu, ndio kitu ambacho kimetusaidia. Wachezaji walikuwa na discipline ya kutosha. Hata tumejiandaa vizuri. Mpinzani wetu anayekuja siku zijazo aamini ajue kwamba anaenda kukutana na timu ngumu, kwa sababu tumejiandaa sana ili tuweze kuwa champion wa ligi hii ya Dotto Super Cup 2018. Amini waambie tu washabiki kwamba wajitokeze, watupe sapoti na sisi tupo nyuma yao, waje kutupa nguvu na sisi hatutawaangusha. Kwa hiyo naomba wajitokeze kwa wingi, watusapoti ili tuweze kupata matokeo mazuri zaidi.